Kwa hiyo Amadi ataendelea kulia humo ndani mpaka saa ngapi?
We bwana, hebu achana nalo bwana, jitu limepooza kama kitu gani? We mwacha ajiendekeze. Kuna siku yule atakuja kuibiwa hadi mali ghafi zake za mwili.
Hey.
Sasa nini? Sasa kwani uongo? Mtu anashauriwa na wakubwa, fanya hiki, fanya vile, hataki. Unafanyaje sasa?
Yaani yule Amadi shida yake kubwa, namwachia Mungu. Mungu anakwambia jisaidie na mimi nikusaidie.
Mimi hawezi naombea siku waingie humu ndani. Waje humu ndani wanibie 500 yangu ya ngama tu. Waone kama watalala nyumba nzima. Nitapitisha msako nyumba nzima kula laleki.
Mamkubwa, tena mimi sipati picha. Siku hiyo mwizi anaingia, anatungua pochi lako lile lenye dawa, akakimbia nalo. Kama nakuona vile, sipati picha.
We. Nini? Hey, mbona watu watalirudisha lile? Hivyo wacheza na vikoba vya wakulungwa eh?
Ila kweli wakulunga. Wakulunga hawana mchezo. Wewe ushasikia mtu mkulungwa.
Sio. Kwanza unavyosema hivi unitungulie mkoba wangu nikae nao.
Bwana dada naye umeanza bwana wewe naye. Kuna nini kubwa mnataja vidonge tu hapa? Mbona jitia pressure vipi?
Uwezo wanajua hayo.
Yaani wezi wayajua siyajua. Umeona anaingia mwizi huyu? Umu akiingia mwizi anakufa umu. Yaani mimi nakata vidole vyake. Pia! Kimya. Kanyoka mtu anazika. Unachezea nini?